Nafasi nilionayo haitaniruhusu kufundisha, lakini si tumefundisha sana? Tumefundisha. Lakini mimi nimekuja kutangaza. Sema finally. Finally. Amen. To bring everybody on board kwa sababu wanafunzi wetu wamekuwa shule, lakini nashukuru nilikuwa na session na wao kule nyuma kabla waende shule, kwa hivyo wengi walipata nafasi hii. Sasa mahali tu ninaweza nikaguza kwa haraka, Mungu ni Mungu ambaye ako na mipaka. Sema mipaka. Na kuna mambo Mungu ametuambia tusifanye, na kuna yale mambo ambayo Mungu ameturuhusu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 18, neno la Mungu linaelezea mambo ambayo hayafai kufanyika katikati ya watu ambao ni watu wa Mungu. So Mungu akawa anamwambia Musa, akamwambia na katikati ya Israeli pasipatikane mtu ambaye atalala na mnyama. Sema pasipatikane mtu ambaye atalala na mnyama. Hiyo inaitwa bestiality. Haya mafundisho ni about sexual perversion. Na tukaona hadhari zake na vile amekuja ametuweka mbali na Mungu. Kwa hivyo ikawa pasipatikane mtu ambaye atalala na mwanaume, sorry, na mnyama. Pasipatikane mtu mwanaume ambaye atalala na mwanaume, hiyo inaitwa homosexuality. Pasipatikane dada ambaye atalala na dada, inaitwa lesbianism, kama hiyo msichana ametuambia hapa. Pasipatikane mtu ambaye ataenda, I mean, atavuka mipaka aende kulala na mzazi wake, either mama ama baba yake, na hiyo nayo inaitwa incest, ama cousin na cousin, brother na sister, brother na step sister, sister na step brother, such things. Bwana Yesu asifiwe. So because of time, ukienda Leviticus chapter 18 utasoma na utaziona hapo. Hallelujah. Na wakati ambapo tumefanya haya mambo, tumeendelea na deliverance, watu wengi sana wamekombolewa. Through that period. Mungu akatuleta tena kutuambia kuhusu mambo ya watu kutoa mimba. Na hilo jambo limekuwa limenihuzunisha kwa sababu nakwambia watu wengi sana wametoa mimba, na hilo jambo linachukiza Mungu. And that's why we are praying tusipate kiongozi ambaye haelewi. Juu tukipata kiongozi ambaye haelewi, akubali sheria ambazo zitaruhusu mambo ya uaviaji wa mimba kiholela, taifa mzima litaingia katika lawama. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mengi Mungu akatufunza, mtaniruhusu nisirudi, si mpaka hapo tulielewana. So tukaja kwa sema Samson. Nikamwambia msidanganyike na the fact that ukianguka huwa unakuja tena kanisani, unainua mikono juu, unarudia lile ombi la toba, ukafikiria kwamba mambo yote yamekuwa sawa. Are we together? Anytime uanguke katika dhambi, kuna kitu huwa unapoteza. Hallelujah. Na ikiwa unaweza ukanipatia the verse that tulisoma kwa Judges, was it chapter 16? 16? Hiyo tu ni recapping, kwa hivyo hata sikutaka kuandika hapa ndio nisizisome nyingi, but hebu nipatie 16 17 ya Judges. So Samson alipodanganyika na akaingia katika, akafanya kile Mungu alikuwa amesema asifanye, ndipo Samsoni alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake ama siri yake, akamwambia, wembe haujaipita juu ya kichwa changu. Ukiona ninasoma tofauti kwa mgeni ni kwa sababu hiki ni Kiswahili cha Tanzania, ninazungumza cha Kenya. Kwa hivyo ndipo Samsoni alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haujaipita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu, ama kuna nadhiri ambayo iko juu yangu. Kuna mambo ambayo sifai kuyafanya tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Haleluya. So Samson alikuwa anajua kuna kitu Mungu amempatia na kimemfanya tofauti na watu. Wakati unaokoka kuna kitu huwa unapokea. Paulo akauliza Wagalatia, akauliza ni nini mlipokea wakati mliokoka? Ni Wagalatia aliuliza, si ndio? Aliuliza, and what did you receive ile siku ambayo uliokoka? Wakati ambapo unakuja kwa Mungu kuna kitu anakupatia. Wengine ulipewa neema ya maono, kabla jambo litokee unaliona. Wengine ulipewa neema ya kusikia sauti ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpaka Mungu anaweza akakwambia kitu kitakuja kufanyika. Wengine ulipewa kipawa cha uimbaji na ukawa Unamwimbia Mungu ama kipawa effortlessly. Ukianza ukilala tu hivi mpaka malaika wanakuletea nyimbo usingizini. Haleluya. Wengine ukapatiwa financial breakthrough juu Mungu alikuwa anataka uwe financial wa kazi yake. Ukawa unatiririkiwa na fedha kwa maisha yako effortlessly. Si bidii sana, ni neema Mungu alikupatia. Haleluya. Haleluya. Zaidi ya kile ulipokea katika kuokoka, pia kuna kile ambacho ulitoka nacho kwa tumbo ya mama. Samson anasema kuna kitu mimi nilitoka nacho kwa tumbo ya mama yangu. Nilitoka nikiwa nimewekewa nadhiri ya kwamba mimi niishi hivi, lakini I will be different from other people. Mimi nitakuwa kama jeshi mzima la Israeli. Kile kinatisha watu mimi nitakuwa na uwezo wa kukitisha. Na wengi hapa mlitoka kwa tumbo ya mama yenu mkiwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Wengine mlitoka na urembo ambao ulikuwa unakuvutia wanaume, ndio uolewe ndoa ambayo itakuja kuleta ukombozi kwenu. Lakini wakati haukuelewa dhamana ya kile umepewa kama Esau, ukakitrade katika kitendo cha usherati ambacho kilifanya roho wa Mungu akuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mwimbaji mmoja akaniambia, na sitataja ni nani, akaniambia juu tumekuwa na hiki kipindi cha kujimwaga kujimwaga, na nisamee sana, ninatumia tu katika kufundisha. Akaniambia, "Pastor, mimi kuna wakati ambapo nikiwa msichana nilikuwa nimejitunza, nilikuwa ninahubiri na nilikuwa ninafanya kazi ya Mungu na uimbaji yangu ilikuwa mzuri, nilikuwa juu sana." Akaniambia, lakini siku moja kukawa na kijana alikuwa ananitaka. Mungu akaniongelesha akaniambia usiende, na mimi nikaenda na nikazini. Kutoka hiyo siku uimbaji ilienda na kuhubiri ilienda na kibali cha maisha kikaenda. Are we together? Sasa anytime uanguke, Mungu anamrudishia na atamrudishia. Kwa hivyo sijamalizia story yake hapo. Are we together? Ndio maana tuko hapa leo. Geukia mwenzako muulize ulipoteza nini? So Samson yeye anajua kuna siri analinda kwa moyo wake kwamba hapigi wale watu wa Wafilisti kwa sababu yeye ni shujaa wa vita. Ni neema inakuwaga juu yake. Kuna vile Mungu hushuka kwake anamuwezesha kufanya mambo. Deuteronomy 8 inasema hivi, 8:18, lakini ukirudi mistari ya nyuma kutoka 15, neno la Mungu linasema hivi: Israeli mchunge sana msije mkaniasi mimi Mungu wenu, kwa sababu ni, na msije mkanisahau kwa sababu mumeshiba. Msisahau ni mimi Mungu niwapaye uwezo wa kutengeneza mali. Msifikirie ni bidii mko nayo sana. Ni mimi Mungu huwa nawafanikisha. Mkianguka nitaondoa. Na ikawa hivi juu ya Israeli. Anytime Israeli wakosee Mungu, Mungu alikuwa anafanya wapitie kukosa. Are we together? Tuinawe. Na anytime wakirudia Mungu, Mungu alikuwa anawaletea utele. So ikawa hivi, anytime uone Israeli wakiwa na shida, unajua wameacha Mungu. Na ukiona wanafanikiwa, unajua Mungu ako na wao. Ukisoma Judges chapter 6 inasema, na Israeli wakawa kila mtu anafanya vile anataka. Wakakosea Mungu, wakatoka kwa njia za mababa zao. Na kwa sababu hiyo Mungu akainua Wamidiani, wakaanza kuwatesa. Wakipanda vitu shambani, Wamidiani wanavuna. Are we together? And the Bible says in verse, I think chapter 6, ukiendelea, I think verse 6, 6, 7 huko, inasema, and Israel was greatly impoverished. Wakawa maskini kabisa kwa sababu ya maadui zao wa Midiani. Mpaka wakati walililia Mungu, ndio Mungu aliwaambia, sio kwamba mimi Mungu nimeshindwa kuwapigania, ni dhambi yenu imewaweka mbali. Akatuma watumishi vile amenituma, akawafundisha, akawaambia, dada, kile kimekuharibia maisha, ulilala na bwana ya wenyewe na bado unaniomba ndoa. Kilio cha ule mama uliharibia nyumba yake kinakufuata hadi saa hii. Mpaka ile siku utakubali makosa, utubu na nione roho yako kweli haitawahi rudi hapo, ndio nitakupea ndoa. Tunapelekana? Tunapelekana. Niongezee uzito kidogo tu. Haleluya. Sasa Mungu anapenda watu wote. Sema Mungu ananipenda. Mungu anapenda watu wote. Lakini katika Waibrania neno linasema hivi ya kwamba na baba humrudi yule mwana anampenda zaidi. Na akauliza hivi, ni nani kati yenu ambaye baba wake wa dunia ambaye anampenda hajawahi kumkemea, hajawahi kumfundisha discipline? Kwa sababu anajua kuna vile tunafaa kukaa ndio tuweze kupendeza mbele zake. Praise the living God.
So akasema, do not take lightly, do not despise the discipline of the Lord. Most people who refuse to go to church, it is a spirit of rebellion that rules their heart. Sasa mtu anakwambia nikae chini niambiwe nini na pastor? The day you know itabidi ukae chini uambiwe, the day utajua kwamba haujui. I hope it won't be too late. Geukia mwenzako amwambie kubali uongozwe. Kubali ukanywe. Kubali ufundishwe. Shule ya maisha mwambie ni kanisani. Shule ya kupata kazi enda university, ukimaliza utafute kazi. Lakini shule ya maisha Mungu amepeana kwa watumishi wa Mungu. Are we together? Wale wanahubiri ukweli watakufunza njia ya ukweli. Sasa hapa tumeketi, tuko wengi sana ambao tulitoa mimba tukiwa form 1, form 2, form 3, class 8, class 7, mkachukuana na mama yako mkaambiana ndio tusiaibike kwa kijiji, wacha tutoe hii mimba tuendelee na maisha. Are you together? Sasa mlifanya kitendo cha siri na mkaficha, lakini as we speak today, hiyo aibu mlikuwa mnaondokea mkiwa wadogo, hiyo aibu ndio iko kwa kichwa yako, ndio makeup umevaa leo. Are you together? Wengine mzee na mama mkapata watoto wawili, watatu akakuja haraka sana, mkasema atakula nini? Mkatoa. Sasa hata hao wawili mlibaki na wao, sasa ya kukula ilienda na ule mlitoa. Amen. Unajua ni vizuri nifunze maisha juu maisha hivyo ndivyo iko. Mkashawishiana, mkaambiana mambo, na leo hii mko katika mitego, lakini Mungu akatupatia nafasi. Nirudieni, nipatie kitabu cha Isaiah 1:18, 1:18, Psalm Isaiah 1:18 and 19. Mungu anisaidie nisikae hapa sana. Tusome pamoja. Mnataka gani tusome Kiswahili ama sawa? One to go. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Come now. No, come now and let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. Next verse. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Hallelujah. And today I come to announce for those ambao wametake hii nafasi seriously, mutaanza kula mema ya nchi. Nimekaa sana sijahubiri, lakini nimetumwa nikuhubirie. Hallelujah. Sema tutakula mema ya nchi. Tutakula mema ya nchi. Nipatie Isaiah 59 and then sasa niingie kwa something else. Isaiah chapter 59 verse 1. Okay, surely the arm of the Lord is not too short to save, nor is ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. For your hands are stained with blood, your fingers with guilt, your lips have spoken falsely, and your tongue mutters wicked things. Kiswahili inasema hivi, nirudisha tu mstari wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana sio kwamba umepungukiwa ati asiweze kukuokoa, na sio kwamba masikio yake ni mazito asiweze kukusikia. Ila ama lakini ni maovu yenu yamewatenganisha na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Amen. So tumeelewana, sio Mungu alikuwa ameshindwa kututendea, sio Mungu ameshindwa kutukomboa, sio Mungu ameshindwa kutubariki, ni sisi tumekuwa na uchafu, na leo tunakuja kutoa huo uchafu katikati yetu katika jina la Yesu. Tunakuja kutoa huo uchafu katikati yetu. Sasa nipatie kitabu cha Isaya tena 10, niingie kwa neno ambalo ningetaka kuzungumza. Whoever was not with us, Haya mafundisho yote mtayapata kwa YouTube, hata mengine I think 2 more or 3 more zitawekwa, like 6, 7 or 8 teachings ambazo zinahusiana na haya mambo, and utaweza kujielewa ukiyasoma ama ukiyafuatilia YouTube ya Jesus Winner Ministry Ongata Rongai. Kitabu cha Isaya mlango wa 10. Nisome mstari 24. Therefore this is what the Lord the Almighty says. My people who live in Zion, do not be afraid of the Assyrians who beat you with a rod and lift up a club against you as Egypt did. Very soon, sema very soon, my anger against you will end. My wrath will be directed to their destruction. Rudi tu. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkaao katika Sayuni, msiogope Waashuru, ingawa amekuwa akikupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Umekuwa ukitumikishwa. Maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu ya Mungu juu yetu itakoma na hasira yake itageukia kuangamiza watesi. Haleluya. Sasa nishikanishie na Joel chapter 2. Joel uko around? Haleluya. Joel chapter 2. Joel is my friend. Joel 2 verse 18. Mwingine hata hajui Joel iko wapi, anaitafuta katikati ya Luke na John hapo katikati. Ambia mwenzako penda kusoma Biblia. Umeipata? Joel 2:18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Naongea na wewe ambaye ulidanganyika na shetani katika ujana, ulidanganyika na shetani katika usichana, ulidanganyika na shetani wakati pressure ilikuwa nyingi kwako, ukafanya maamuzi mabaya kama Samson, ukaamua kuingia kwa nyumba ya kahaba, ukapunguzwa, ukabaki kuwa makombo tu ya mkate. For the Bible says, and a prostitute will reduce a man to mere crumbs of bread. Naongea na wewe ambaye umefanyika mateka. Isaiah 42:22. Hawa ni watu ambao wamefichwa katika mashimo kwa sababu walitendea Mungu maovu, wamefanyika mateka na wamekosa wa kuwatoa. Lakini Bwana ametumana neno lake, enda uwaambie, na wale watasikia waziache njia zao mbaya. Mimi Mungu nitawaita, nitawaalika katika meza yangu. Hasira yangu juu yao itakoma, hasira ya Mungu juu yako itakoma. Neno lilituambia katika kitabu cha Genesis, wakati ambapo Adamu alikosea, Mungu alimfukuza kutoka katika shamba la Edeni, na alipotoka kukawekwa makerubi na upanga uliokuwa unazunguka pande zote nne, ndio asiwahi rudi. Kwa hivyo kuna kitu kimekuwa kikikuzuia. Wakati Mungu alikupea mamilioni, ukamisuse na usherati, ukamisuse au kutumikia Mungu, Mungu akakuondolea. Umejaribu kujirudisha kwa mamilioni, imekukataa. Wakati Mungu alikupea ndoa, ukatoka nje ya ndoa, ukapoteza ile amani ambayo ulikuwa unafurahia in your marriage. From that time wewe umekuwa mtu wa kukasirikiwa na Mungu. Lakini Mungu anasema ikafika wakati mimi Mungu nikaamua kuwaonea huruma watu wangu. Leo ni siku ya kuhurumiwa. Leo ni siku ya kuhurumiwa. Hata wewe utazoea kuhubiriwa, nielewe leo. Leo ni siku ya Mungu kukuhurumia. Huenda ikawa ulitoa mimba, na anytime utoe mimba kwa mikono yako ujisaidiagi, hata upate milioni hautajua vile imeenda. Sasa Mungu anasema imefika wakati wa kuhurumia watu wake. Mmekuwa mkiteswa na adui kwa sababu mulinikosea nikawaachilia kwake, lakini hiyo fimbo yake nitaiondoa juu yenu. Ninakuja kuondoa kile ambacho niliweka kikazuia watu wakati walinikosea, na nitaanza kuwapigania. Mtaanza kufanya maharusi tena, hata kama ulipoteza nafasi ya kwanza, hata kama ulipoteza nafasi yenye ulikuwa nayo ya kipawa, Mungu anakuja kukupatia tena.
Kuna nywele ya mtu itamea tena, hata kama Delila alikunyoa. Kuna nywele ya mtu itamea tena. Kuna kipawa kitarejea, kuna maono itarudi, kuna maombi itarudi kwa mtu leo, kwa jina la Yesu aishie milele. Ulikuwa na connections za kwenda ng'ambo zikaisha wakati ulikosea. Wakati ulienda ng'ambo ukaona uko mbali na bibi, ukaingia usherati, ukarudi, yeye hakujua, lakini Mungu alijua, akaondoa kibali juu yako. Njia za ng'ambo zikaisha. Lakini wale watakubali kujimwaga kwa Mungu leo, Jehovah is promising today, ataturudishia tena ile neema tulipoteza. Alirudishia Samson, hata wewe atakurudishia. Alirudishia Samson, hata wewe atakurudishia. Haleluya. Twenda tu utanielewa tukiendelea. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa sababu ya watu wake, kwa sababu ya nchi yake, akaamua kuwahurumia. Mungu ameona vile umekwama kwa pornography, umejaribu kutoka umeshindwa, lakini Bwana amekuhurumia. Anasema leo yule ako na roho ya ukweli, kupitia ibada ya leo, kupitia maombi ya leo, kupitia anointing ya leo, huyo mtu ambaye alikuwa amekwama, amejaribu kutoka kwa machukizo, ameshindwa, God will give you the grace. God will give you the grace. Pokea neema nikiendelea kuongea. Malaika wa Mungu aminister neema kwako. Haleluya. Haijalishi ulipoteza nini. Ndio tunajuta kwa sababu ni ujinga tulifanya, lakini hatutakaa tukilia kuhusu jana, kwa sababu hatuwezi rudi nyuma kubadilisha jana. Haleluya. Hatuwezi rudi nyuma kwenda kubadilisha kile tulifanya tukiwa wasichana ama vijana, lakini kwenda mbele leo, kwenda mbele, tunapokea neema ya kwenda mbele, tunapokea neema ya kuaccess tena kibali ambacho tulipoteza ile siku tulianguka, ile ulinyolewa ukatobolewa macho ukarudi kuwa mtu wa kawaida. Toka katika ukawaida, tolewa kwa watu wa kawaida, tolewa katika ukawaida. Samson alirudi kuwa mtu wa kawaida. Angejaribu kupigana angeweza, lakini nywele ikamea tena. Akaambia Mungu, oh that you may remember me Lord, unipe nafasi tena, sitacheza na ndoa. Ukinipa nafasi tena ya kukutumikia, sitawahi angusha kipawa tena, sitacheza na wanawake tena. Baba, ukinipa kuimba tena, nitakuimbia kwa utakatifu, sitakimbizana na usherati na pesa. Baba, nitakufanyia kazi. Wewe ambaye unaongea hivyo kwa roho yako, wewe unasema Bwana nirudishie mamilioni, nitakuwa na kujengea hekalu, nitakuwa ninakutumikia. Pokea kurejeshewa kile ambacho ulipoteza. Pokea kurejeshewa kile ambacho ulipoteza. Haleluya. Hakuna mtu useless ako hapa. Hakuna mtu useless ako hapa. Hata yule masomo ilikukataa, hakuna mtu useless ako hapa. Ni machukizo ilifanyika ukanyolewa, lakini nywele huwa inamea tena. Nywele huwa inamea tena. Kuna watu tukiongea na nyinyi pale, mmekuwa unaenda, Mungu anaenda actually watu watano wameona the same vision. Ati pastor, nimeenda nikaona kisiki, ile mti ikiwa imekatwa inaitwa aje hiyo? Si ni kisiki? Nikaona kisiki ambacho kimeanza kumea. Roho wa Mungu akaniambia huyo ni wewe. Nami nasema hata kama ulikosea ukakatwa, utamea tena na machupikizi yako hayatakoma. Mzee Ken, unapenda hii neno. Sasa saa hii ndio yako. Hata kama ulikosea, sasa anza kumea tena. Mungu hapendi kukaa hapo akitesa watoto wake. Anasema bora wameelewa na hawatawahi kwa usherati, niko tayari kutembea na wao. Kama wameelewa, kama wameelewa na hawataki kurudi tena katika uzinzi, na hawataki kurudi tena kutoa mimba tena, sasa nimekubali tusemezane na wao. Hata kama dhambi yao ilikuwa nyekundu kama damu, nitawaosha, nitawavalisha utakatifu. Pokea utakatifu wa Jehova. Kama hamjaiona baraka, anzeni kuziona leo. Geukia mwenzako mwambie, I see you in the future and you look much better than you look right now. Ni vizuri kumtabiria. Haleluya. Sababu sio kwamba Mungu ana kitu cha kupatia watu wake. Ni vile watu huwa tunaenda mbali na yeye.
Roho Mungu usiku akaniambia, "Pastor, hata watu wengi mmekuwa mkiombea ati wanapigwa na mapepo yao itaisha leo." Sisema wote, tu sio wote wamejiachilia. Wengi wamekuwa wakipigwa na mapepo sababu waliifungulia mlango. Wakifunga hiyo milango kwa madhabahu, kutoka hapo hiyo maroho haitakuwa na haki juu yao. Hiyo mapepo haitakuwa na haki juu yako. Ulienda ukafanya bestiality ukaanza kutembelewa na wanyama na mapepo. Lakini leo tunapopata msamaha, hatutaandamwa tena, hautaandamwa tena. Pokea moto wa Jehova uwake kwa anga yako, usiandamwe tena. Haleluya. Unajua nisipoongea na mawazo yako, nitaongea na anga yako. Iende ikiongea kile ninatangaza. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. 19. Bwana akajibu akawaambia watu wake. Nani mtu wa Mungu hapa? Sema amen. Bwana akatujibu na akatuambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka. Mungu akikusamehe anaanzaga kukupatia. Mungu akikusamehe anaanzaga kukupatia. Sijui kama utanielewa. Wamama Mungu akiwasamehe anaanzaga kuwapea. Waimbaji Mungu akiwasamehe anaanzaga kuwapea. Hawezi kupea kama hajakusamehe. Iko hivyo. Mungu akiwasamehe anaanzaga kuwapatia. So akasema kwa sababu nimewahurumia, nimewasamehe. Wengine wamechanganyikiwa, tusimame ama tukae. Wewe fanya ile style ile unasikia inakuingia. Haleluya. Haleluya. Akasema sasa tazameni, nitaanza kuwaletea nafaka, niwaletee divai, niwaletee mafuta. Sasa mtashiba, utashiba, wala sitawafanya tena kuwa aibu katikati ya mataifa. Hautakuwa unatembea watu wanakujua umeokoka, lakini wewe ndio unafungiwa nyumba, wewe ndio kiatu imeisha, wewe ndio suti imeraruka. Haitakuwa hivyo tena. Unaposamehewa, Bwana anakupatia, anakushibisha, anakushibisha, anakushibisha. Tunashibishwa. Haleluya. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu ya mataifa. Nimekupunish ya kutosha, nimekufinya ya kutosha. Sasa sitaki kukufinya tena. Sasa ninataka ujue mimi ni Mungu wa neema. Nataka ujue mimi ni Mungu wa huruma. Sunday alituambia atang'oa roho yenye iko corrupted, ataweka roho ingine, alafu atatuosha. Sasa leo hatuko kwa kuoshwa, tumeoshwa. Sasa tuko kwa kupatiwa baada ya kuoshwa. Tuko kwa kupatiwa baada ya kuoshwa. Nikianza mafundisho niliwafanyia mfano Sunday ya kwanza, nikawaonyesha chakula kimewekwa hapa, lakini inabidi kwanza mikono inawe ndio tuweze kula pale. Isaiah 26, no, Isaiah chapter 25 verse 6 inasema katika meza ya Bwana ameandaa karamu ya vitu vinono vinono, ya divai mzuri mzuri, ya nyama teule. Are we together? Lakini lazima tuoshwe, lazima tuwe wasafi, tuanze kutembea na baraka za Mungu. Unajua Mungu hawezi, kama Mungu anakupeaga milioni alafu immediately unaoa bibi wa pili, sasa Mungu hawezi kupea. Ya nini? Kaa chini. Mungu, ikiwa Mungu akikupatia unatorokaga kanisani. Kama kukosa ndio inakumaintain in his presence, utakosa sana. If poverty is keeping you before God, then poverty will be your portion. If you cannot be trusted with abundance, if you cannot be trusted with abundance, ati ukipata unaanza kutusi watu. Itabidi Mungu akuweke in perennial lack so that hautainuka na kiburi. Sijui kama unanielewa. Lakini akasema yule ataelewa. Ndio alisema hebu confess nijue kama unajua kile ulikosea. Hebu sema nisikie ulifanya nini. Ndio akasema kuja tuongee. Ulifanya nini? Nilitoa mimba. Ngapi? Wewe jua mimba. Anasema bado hujajua the pain umenikose kaka. Siku utakuja useme Pastor Mungu nilitoa mimba 7. Anasema sawa.
Moja na saba ni zote ni kutoa ulitoa. Nilikuwa nataka kuona kama ukajapata ingine utatoa. Si umeona uovu kile ulifanya? Basi kutoka leo tusahau ya kale, tuanze sasa, tutembee na wewe. Ushajua makosa, usirudi kwa nyumba ya wenyewe. Ambia mwenzako usiende kwa ndoa ya wenyewe. Mwambie usiwahi toka kwa ndoa yako. Kama ni kijana mwambie usizini, ngojea harusi. Haleluya. Kaa na utakatifu sasa. Mungu atakurudishia. Although wengine sitawadanganya, Mungu hawezi kuamini haraka hivyo. Anaanza kurudisha kidogo kidogo. Wengine ni wholesale, inalingana tu na brokenness yako. Lakini unaambiwa kama ni kipawa ilikuwa imeenda, chukua tena. Lakini wengine unaanza kurudishiwa kuona na jicho moja. Ni kweli, unarudisha kama ulikuona jicho moja alafu inapotea. Jicho moja akupime aone kama kiburi itainuka tena. Unajua kuna mtu akipata, nakwambia sijui. Si niliwaambia kuna mtu saa hii ni yeye wa kwanza kanisani akipata gari ati that parking is not safe. It's not safe. Let me look for a place where there is safe parking. Eh? Sasa hapo ndio unaanza kusema na hawa ushers wanakaa aje? Lakini saa hii vile huko. Hii. Kuna Mungu ambaye husamehe. Hallelujah. I hope I'll get to another scripture that I love very much, lakini let's keep going with this one. Tuendelee mstari ufuatao. Lakini jeshi, sikiza, and this which verse? Yeah, this one. Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Mungu akiingilia, hata hii addiction unasema addiction, ati nimejaribu kuacha nimekataa, Mungu ataitupilia mbali yeye mwenyewe. Mungu ataitupilia mbali those wicked urges. Hizo maappetite za kishetani ulipata siku ulienda kuona pornography, because you opened yourself up to satanic urges. Spirit of lust. Ukadhania ukioa itaisha. Ulipooa bado unatembea na bibi yako hivi, lakini unaona tu wanawake wengine kando. Because lust cannot be satisfied by marriage. It's a demon that is living in you. Naye Mungu anasema juu nimeona umeikataa, nitakutolea na nitatupa. That addiction itatoka. That addiction hata usiwahi niambia tena umeshindwa kuacha, not unless hautaki kutumia this grace. Hallelujah. Twende the next verse. I love this one. Ee nchi, usiogope, sasa furahi. Brother, usiogope, sasa furahi. Sister, usiogope, sasa furahi. Ulitoa mimba ndio, lakini sasa usiogope. Mbona sina mtu wa kuniamini? Ndio ulikosea, ndio wewe ni product ya incest, lakini sasa usiogope. Hiyo issue ilikuwa inakusumbua, unajificha kwa sababu iko imesolviwa. Sasa mmekuja tumesolve. Sasa tumesolve. Ndio Mungu anaambia Israeli, wacheni kuniogopa sasa. Sitawapiga tena. Niko na watu wananiamini. Sasa sitawapiga tena. Sasa msiogope. Anzeni kufurahi. Anzeni kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Shangwe na vigelegele. Anzeni kufurahia. Anza kufurahi. Anza kufurahi. Anza kufurahi. Anza kufurahi. Kifungo kimeisha. Kifungo kimeisha. Hasira imeondolewa. Hasira imeisha. Hasira imeondolewa kwa yule amenyenyekea. Sasa furahia. Sasa shangilia. Sasa furahia. Sasa shangilia. Ametenda maajabu. Ukiwa hapo, ukiwa umesimama hivyo, hebu nipe verse 22, my favorite. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani sasa yameanza kutoa miche. Kizungu itaitoa vizuri. Do not be afraid, you beasts of the field, for the open pastures are now springing up. Ile neema ulipoteza inaanza kumea tena. I prophesy. Nikutangazie kwa jina la Yesu aliyenituma hapa.
Vile Mungu aliniambia kaambie watoto wangu, nami ninakutangazia leo kama neno la Mungu linavyosema, kuna neema ilikuwa imeenda na inaanza kumea tena, inaanza kuchipuka tena. Kuna watu kuanzia leo jioni mtaanza kupigiwa simu za kukukumbusha contract zenye ulipoteza 2014, 2015, 2010, 2020 wakati ulikosea, maana neema inamea tena. Hii hata nasikia nikwambie, hebu dakika moja, dakika moja omba. Ambia Mungu nisipitwe, wacha hii neema imee tena. Wengine mlikuwa na neema ya masomo, ukakamatiwa shule, neema ikaisha. Mwambie Bwana isinipite. Baba, ichipuke tena. Hiyo neema ichipuke tena. Hiyo neema ichipuke tena. Msiogope, kwa sababu hiyo neema inamea tena. Huo mti unaanza kuzaa matunda yake tena. Ulikuwa na kibali cha biashara kikaisha, Mungu anakurudishia tena. Ulikuwa na kibali cha ndoa kikaisha, ukaanza kufuatwa na watu wameoa, lakini raundi hii unaanza kutafutwa na yule anafaa. Ulikuwa na ndoa ikaisha, Mungu anarejesha. Hiyo neema inamea tena. Father, I prophesy, hata yule ambaye hana haraka ya kiroho kuelewa, ninatangaza katika anga yake, aanze kubaba kubeba ili jambo likiongea kwa anga yake, kwamba yeye anaanza kupata neema inamea tena. Haleluya. Sikiza. Sikiza. Maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mizabibu inatoa nguvu zake. Kuna uwezo ilikuwaga ndani yako, haukuwa unatafuta, ulikuwa unatafutwa, haukuwa unaenda kung'ang'ana. Neno linasema wale nimebariki ninawapataka kwa kitanda, kabla waamke baraka zinabisha mlango. Lakini kutoka ile siku ulipea msichana pesa akaenda kutoa mimba, wewe na msichana mlilaaniwa. Uwezo wa kutengeneza mali ukaenda. Sasa labda watu wakuombe idea, wanakuomba, wanaenda wanatajirika, wewe uwezi. Lakini Mungu anasema kwa wale wamekubali ukweli, neema inamea tena. Neema inamea tena. Inachipuka, inageuka, inakuwa mti. Na huo mti unaanza kuzaa. Huo mti unaanza kuzaa matunda yake. Nasema leo huo mti ulipandwa na Mungu kwako. Maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Nipatie 23. Sijui zote nitasema ni my favorite juu sasa hii ndio, ni kama hii ndio yenyewe. Furahini. Unasikia hiyo ni mara ya tatu. Kufurahi mtu anafanyaga aje hata kama hukusugua meno. Wewe piga kismile. Piga kismile. Hey, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye kutoka leo ameamua kuwapa mvua ya masika kwa kipimo chake cha haki, naye atawanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama vile ilikuwaga kwanza. Yuko umeelewa? Ataanza kukupatia opportunity za biashara kama vile ilikuwa kwanza. Nani atanielewa? Utaanza kupata nafasi za utumishi kama vile ulikuwaga unapata kwanza. Wewe dada ulianza kufuatwa na wanaume wameoa juu ulianguka. Sasa utaanza kupata opportunities za vijana wa rika yako kama vile ilikuwa. Watakatifu ambao mtafanya harusi na wao. Nani ananielewa sasa? Wewe mwimbaji, opportunities ziliisha, unaanza kuzipata kama kwanza. Ulikuwa unasikia Mungu? Shika masikio. Ulikuwa unasikia? Utaanza kusikia kama vile ilikuwa hapo kwanza. Ulikuwa unaona? Ndio hao. We, kalisha huko kwa kiti, sitaki watu hapa mbele saa hii. Ulikuwa unaona mambo na ikaisha. Utaanza kuona kama vile ilikuwaga hapo mbeleni. Are we together? Ulikuwa unaomba 2 hours, 3 hours, mpaka.
Malaika anakuja ana take over. Unajikuta ameomba ndani yako 4 hours hata hujui. Una intercede, familia yenu inakombolewa. Hiyo kitu ikakuja ikaenda. Lakini saa hii as I speak, as it was in the beginning, receive the same grace in your life. Receive the same grace in your life. Mikono ilikuwa inashika mamia ya maelfu na mamilioni. Ulikuwa unauza mashamba. Pokea uwezo vile ilikuwa hapo mbeleni. Wanaume mnaamini ama mnanikondolea macho hapa? Pokea neema vile ilikuwa mbeleni. Ile neema ulikuwa nayo mbeleni. Kuna watu mlikuwa wahubiri. Saa hii you don't even look like a copy of what you used to be. Hata copy hapana. Lakini pokeeni neema tena. Hii maneno itawakula, itawasumbua, utaenda unalala hivi tu unasumbuliwa na vile ulikuwaka mbeleni. Are we together? Unaanza kufanyika kile Mungu alikusudia. Mungu hapendi hasara. Hapendi kuinvest akipoteza. Ameinvest kwako, hataki kukupoteza. He wants you to go back to productivity. Ndiye akasema miche inamea na inaanza kuzaa matunda tena na inarudi kwa nguvu zake, the same way it used to be. Mimi leo ndio nitaanza kuhubiri sasa. Kulingana na hii neno, mimi leo ndio nitaanza kuhubiri. Wewe na wewe utaanza lini? Wewe utaanza biashara lini? Wewe utaanza contract lini? Hallelujah. Are we together? Mwimbaji, utaimba lini? Abigail, anza, rudi pale pa mwanzo. Pale pa mwanzo. Acha nirudie hii verse. Furahi basi mwana Jesus Winner, na wewe mgeni, furahia Mungu, kwa kuwa yeye atawapa mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye atawanyeshea mvua, mvua ya masika, mvua ya vuli kama kwanza, vile ilikuwa inanyesha mbeleni. Umenotice saa hii Julai imekuja August. Ni makosa, I think naona ni dhambi tulifanya nyingi, moja wao ikiwa kukata miti. Are we together? Are we together? Sasa Julai inaanza May, inamaliza August. Baridi inakuna mtu, inakula mtu mpaka wazee wenye wako wanaenda kusaidia madamu kupika siku hizi wanaingia. Juu TV haibambi. Unataka tu ukae karibu na sufuria juu ya joto. Are you together? Hallelujah. Nani amepepetwa na baridi? Kuna siku imenikimbiza nikaona kama mwisho wa dunia. Umeiona? Now, neno, I'm giving an example. Kuna wakati Julai ilikuwa inaanza wiki ya mwisho ya June na inaisha wiki ya mwisho, ilikuwa inakuja wiki ngapi? 5. Sasa imagine now ikirudi vile ilikuwaga, na uone siku hizi hata hatujuagi tutapanda lini, tutavuna lini. Nani amenotice? Wakulima mko hapa, mimi ni mkulima. Hata hatujuagi tupande lini. Hata naona kama last year nilipanda mara 3 nikiwa nangoja mvua. Inakaa kama inanyesha, tunaingiza kwa shamba. Inaenda. Sasa kulichanganyana, si ni kweli? Sasa anasema what if irudi vile ilikuwaga? Ati mnajua mwezi wa 3 tarehe 12 kutanyesha. Actually kwetu ilikuwa hivyo. Sisi tulikuwa tunajua ikifika tarehe 12 kutanyesha. Na kunanyesha. Kwetu ilikuwa uniform. Hata kupanda ilikuwa kitu uniform kwa watu. Siku hizi hata ujuagi. Sasa what if, ni mfano napeana, what if irudi sasa vile ilikuwaga. Sasa kuna mtu ninaambia, kuna wakati pesa ilikuwa inakutafuta. What if leo ianze kukutafuta tena? Umenielewa? Kuna mtu hapa huko unatafuta kazi, ulikuwa una resign juu umepata better. Saa hii wacha better, hata ya kuresign hakuna. Are you together? What if urudishwe hapo? Ulikuja na ukaniambia pastor, mimi ni pastor lakini nimekuja kujimwaga kwa baba yangu, ukajimwaga. Na tukaomba. Haikumaliza siku 2, kibali ulikuwa naye ya kuendaga State House ilirudi. Hata Wednesday huku hapa ulikuwa State House. Sasa ona hii maneno. Iko hivyo. Iko hivyo. Unajua nikisema State House ni prophecy, sawa wewe unaelewa. Nami natangaza kwa kila mmoja leo. Hata I tell you kuna watu wengi sana wamepona pale bila kuombewa. Bila kuombewa. Kama ulipona inua mkono juu. Ona hao wote. Bila kuombewa. Kukubali tu makosa na kuomba msamaha, Mungu anakuponya hapo hapo.
Kuna dada amesumbuliwa na infection 5 years, hakuna hospitali hajaenda. Alipona the same day, same day. Akifika kwa nyumba ananiambia, "Pastor guy, shida nilikuwa nayo imeisha." Nikamwambia, "Wewe ngojea, angalia after 2 weeks." Ananipigia after 2 weeks, ananiambia, "Pastor, nilikwambia shida iliisha." Mungu anapenda watu. Na ninasema leo, kama vile ilikuwaga kwanza, kama vile ilikuwa kwanza. Unaona vile wanaume mnajifanya wangwana, lakini Raila na Ruto akipitia pale mnavunjika miguu mkipanda juu ya punda mumuone. Ona hawa, shangilia Jehova ambaye anasema, as it was in the beginning, as it was in the beginning, as it was in the beginning. Aha. Karibu niseme Kenya kwanza. Kumbe ni kama kwanza. Haya. Kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kuna ule Mungu amekubali na ule Mungu amekataa. Hatukuwa kwa siasa. Hebu enda hii verse 24. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano. Ulifunga account. Ulifunga account. Ulifunga account. Juu hakuna kitu ya kuweka. Hata wengine sio wewe ulifunga. Ni ulipigiwa simu ukaambiwa imefungwa. Haina kakitu. Hiyo ndio mahali tunapelekaga nafaka tukivuna. Neno linasema na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. 25. 25. Nami nitawarudishia. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka msikie. I think nimeita zote favorite. Sasa hii ni favorite ya favorite. Watu huwa wanasema hii verse ikiwa peke yake, you must read it in context. Imeanza hapo, tumeanzia nyuma. It's not just a standalone verse. Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Ngoja, mnasomaga tu only mpaka hapo. Mnasomaga mpaka? Mbona hamsomagi hapa? Sema jeshi langu. La nani? La nani? Si lako, la nani? La Mungu, si la shetani. Ni Mungu alikuwa ametuma. Ukisoma kitabu cha Hagai, walikataa kujenga kanisa wakaenda kujenga nyumba zao. Mungu akatuma Hagai akamwambia, enda uwaambie ni mimi ninatoboa mifuko. Wanafanya kazi wakiweka kwa mifuko natoboa. Wakipanda ninaenda ninahakikisha kwamba wakipanda 10 hawatavuna. Sema Mungu, nilikosea. Ukatuma wanaitwa nzige, parare. Sikia hii majina yote mbaya mbaya, madumadu, tunutu. Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Ni Mungu alikuwa aliona vile umeingilia pornography akasema sawa, endelea kujichafua na mimi hautaona baraka zangu, kaa huko mpaka ile siku utaoga urudi. Haleluya. Kafiro waamini ni Mungu alikuwa ametuma. I will restore to you. Ingine kwanza anasema I will repay, but I think this is closer to the meaning. So I will restore to you the years. The years. Yani nitakurudishia kile kipindi cha usichana. Hata kama hutarudi kuwa 24, kile kipindi ulikuwa unatafutwa na watu wanajielewa wa harusi. Si hao wanataka kulala na wewe wakutupe. Nitakurudishia kile kipindi ulikuwa unatafutwa, unapewa contract. Kile kipindi ulikuwa unatembea na wakubwa, wanakuambia utapewa kazi. There is a period. I want you to note this. There is a period in life things used to go well. Susan, wewe unaelewa. Wengine wananielewa. Kuna kipindi mambo ilikuwa inaenda vizuri. Kuna season kulikuwa kunanyeshaga vizuri. Kuna kipindi mambo ilikuwa inakukubali. Nani anakumbuka ile wakati ka account kalikuwa kazuri? Mwingine aliniambia jana, kuna wakati pastor, mshahara yangu ilikuwa inakutana ile ya last month, kabla niikule nimalize, nakuta hii ingine imewekwa. Nikamuuliza na saa hii? Akaniambia saa hii karibu nikule ya miezi 2 yenye inakuja in advance. This is what I'm saying. Kuna kipindi Mambo ilikuwa inaenda tu vizuri. Nani anaikumbuka? Nani anakumbuka time mambo ilikuwa poa kabla uchafuke chafuke? Ni nini unakumbuka? Taja tu unakumbuka. Unakumbuka nini? Wakati ulikuwa unaingia maombi ina flow. Nani anakumbuka mkienda missions? Nani anakumbuka hiyo time vile kulikuwa kuzuri? Nani anakumbuka wakati ni yeye alikuwa anachagua nani atanioa? So anamwangalia kutoka chini ya chini mpaka anasema, well, I don't like your color. Anaenda kwa mwingine anamwambia, I don't like your height. I don't like short men. Saa hii uko kwa madhabahu 2 years, pastor, niitishie yoyote. Niitishie yoyote. Hata ule anataka kuwa bibi wa kuoa wa pili, niitishie. Juu hiyo kipindi ulikuwa unapendeka kiliisha. Sasa Mungu anasema hiyo miaka, wewe utanielewa ukienda mbele. Those years. Those years. Hiyo miaka. Unajua kuna ndoa mlitoka nje, wewe ukachezea mzee naye bibi akacheza mzee. Hakuna mwenye anajua mwingine alimcheza. Kutoka hapo ndoa ikaparara. Lakini sasa saa hii Mungu anasema parare zitatolewa. Unajua ndizo zinaletaka kuparara. Si ndizo hizi? Zilipararisha maisha. Zinaondolewa. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army, which I, the Lord, sent among you. 26, and maybe final, 26. You shall eat in plenty. Nanyi, unajua Mungu anafurahia tukikula. Hebu geukia mwenzako mwambie Mungu hapendi njaa. Mwambie na conviction. Kota tiko wega. Njaa ni mbaya, ndiyo ilifanya Esau auze urithi wake. Mungu hapendi njaa. Ambia mwenzako hata hiki kipindi Mungu hataki tulale njaa. Mungu hapendi tukifungiwa nyumba. Mungu hapendi tukikosa nguo. Hapendi watoto wakifukuzwa shule. Hafurahii, hafurahii. So anasema juu mumenirudia, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Nilifika hapa Roho wa Mungu akaniambia, Pastor, na utangazie watu, wewe utaelewa kile unasema. Wengine watakuelewa baadaye. Na hapa this verse, mutakula chakula tele, sema abundance, na kushiba. Kuna abundance. Na kulihimidi jina la Mungu, Mungu wenu. Sasa badala ya malalamiko, Ngai ni wadigire, Mungu na vile nimeomba, mpaka wivu imekuingia, hutaki kuona wengine wakipokea. You'll be so busy counting your own. Hata unajua mimi nina hesabu ngapi. Right now the reason why unanionea wivu, the reason why unaonea mwingine wivu ni juu yeye anahesabu na hauna cha kuhesabu. Lakini ikiwa kila mtu atakuwa na utele, ako busy kuhesabu zake, wivu itatoka wapi? Hakuna. Haleluya. Nanyi mutakula chakula tele na kushiba. Sema amen. Na mutalihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe, meaning hawataaibika. Sema mimi na aibu. Tumeachania hapo leo. Tumeachania hapo leo. Tumeachania hapo leo. Mimi na aibu. Tumeachania hapo leo. Inua mikono juu. Baba, ninatangaza kwa hao watu wako mfalme. I decree a prophecy over everybody that Lord is in this house. Yeyote ambaye ameokoka na ameamua kutembea na Jehova, ninaachilia neno katika anga yake. Utele utaanza kumwandama. Miaka iliyokuwa mizuri ikaisha, hiyo miaka itaanza kurejea. Mungu, neno lako linasema, Yusufu akamwambia Farao, maono ambayo umeona ni kwamba kutakuwa na miaka 7 ya kushiba, kisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa ambayo itafanya watu wasahau ile miaka ilikuwa mizuri ya njaa, ya kushiba. Baba, nami nasema leo kunakuja miaka 7 ya kushiba, hata maisha marefu ya kushiba itafanya watu wasahau kulikuwa na miaka ya njaa.
Baba anatangazia kila moja leo aanze kupokea kile alipoteza, aanze kurudishiwa ile neema ilienda, kila moja aanze kurudishiwa kibali katika jina la Yesu. Haya kusa tabaganda resha kuria masi yanteriburia. Hatujaingia deliverance hata, ndio sitaki mtu aletwe hapa. Kama hujaokoka na uko hapa ungetaka kuokoka, inua mkono wako juu.